Anatoka Nangwe, ni msichana anaendelea umri wa miaka 50 kwa sababu ya adujui. Na hapa kando hizo vitu tumeona imezidi, kwa sababu juzi kuna mwingine amewawa hapa 00 wiki jaisa ndio ameshika jana.
Tumepata hii ripoti kwa mshangao. Betty tuliongea kwa simu Ijumaa ikiwa ananiambia atakuja nyumbani. Tumekimbia kufika hapa, fika tumempata amewawa, ako na majeraha na amefunikwa mablanketi mingi, ametiwa na maduve, harufu inatoka kwa nyumba, mainzi imejaa, na tumeshangaa sana na tunashutumu hicho kitendo. Serikali ikaweza kutusaidia.
Sasa hiyo kitu imetushtua asubuhi mpaka tunajiuliza tutasaidiwa aje? Venye mwenzetu amesema mtu mmoja, mtu amewawa Siritani, mtu mwenye aliwawa Siritani alikufa, alizikwa jana. Aliwawa unyama yenye Betty amewawa hii. Sasa tungeuliza serikali watatusaidia aje ndio tu avoid vitu kama hii.
Na kwingineko ni kwamba shughuli ya kumwapisha gavana mteule wa Machakos Wavinya Ndeti hapo kesho imekamilika. Hii ni kulingana na katibu wa kaunti hiyo Grace Munguti. Munguti amesema kuwa shughuli hiyo itang'oa nanga siku ya Alhamisi katika uga wa michezo wa Kenyatta mjini Machakos. Shadrack Kareria na taarifa hiyo.
Huku shughuli ya kuwaapisha magavana wateule katika kaunti 42 ikisubiriwa kwa hamu hapo kesho. Waandalizi wa shughuli hiyo katika kaunti ya Machakos wameikamilisha na wako tayari kumwapisha gavana mteule wa kaunti hiyo Wavinya Ndeti.
All preparations are ready and we are ready to go. The committee has been working day and night to ensure the celebrations and the transition continue very well. And I'm happy to report that so far so good, and we are ready to receive all visitors, and we are already even transitioning in the new government.
Katibu wa kaunti ya Machakos Grace Munguti amesema kuwa zoezi hilo litafanyika katika uwanja wa michezo wa Kenyatta mjini Machakos.
The governor-elect together with the deputy governor-elect will be sworn in as the new governor and deputy governor of county government of Machakos. And at the same time, transfer of power and authority will be done from the outgoing governor to the incoming governor, and different powers of authority and symbols will be exchanged, including the county flag, the county coat of arms, the constitution, and also the county public seal.
Wavinya Ndeti atachukua usukani wa kaunti ya Machakos kutoka kwa gavana anayeondoka mamlakani Alfred Mutua. Shadrack Kareria, Look Up TV.
Namna tukiachana na hayo ni kwamba washikadau kutoka mashirika mbalimbali Kilifi wameitaka serikali ya kaunti ya Kilifi irekebishe sheria ya afya ya uzazi baada ya kuwasilisha tetesi zao mahakamani. Wakiongozwa na afisa wa mradi wa kukuza vijana Omar Mwamuye, wamedokeza kuwa serikali ya kaunti ya Kilifi haikutilia maanani suala la mahitaji ya wanawake wazito na vijana wakitengeneza sheria hiyo. Walimu Wasike na taarifa hiyo kwa kina.
Tuna advocate for sexual reproductive health rights ambazo zina pia husisha masuala ya afya ya wakina mama wajawazito na watoto na pia watoto ambao wana vijana wanaobalehe. So hii sheria ilipita mwaka 2016 na bunge la kaunti ya Kilifi wakaipitisha, na baadaye sisi washirika wa mashirika ya raia tukaona kuna shida, na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni so hii sheria ilipita mwaka 2016 na bunge la kaunti ya Kilifi wakaipitisha, na baadaye sisi washirika wa mashirika ya raia tukaona kuna shida, na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni vile vigezo vinavyohusiana na afya ya mama na pia watoto wachanga na vijana wanaobalehe haikuwa imeangaziwa ipasavyo. Na hasa shida kubwa hasa ilikuwa ni vile vigezo vinavyohusiana na afya ya mama na pia watoto wachanga na vijana wanaobalehe haikuwa imeangaziwa ipasavyo.
Kama maelezi ya kutosha kuhusu utunzwaji wa uavyaji mimba kama mama au msichana amepata shida ambayo imelazimu avye mimba, na pia kuna swala zima la ni swala gani la afya ya kina mama limeangaziwa vipi, ule muda na yale masuala ambayo yanafungamana nayo ikiwemo zile huduma na pia wale ambao wanapeana huduma hizo. Kwa hivyo baada ya kwamba imepitishwa na kwenda mahakamani, ikakuwa ni lazima washikadau warudi tena kukaa pamoja na kaunti na serikali ya kaunti ya Kilifi kuangazia upya ni masuala gani ambayo yanafaa kurekebishwa.
Tulipopitisha hii sheria na tulipogundua kwamba bado kuna hisia kama zile na sauti ambazo bado zinalalamishi, tuliona si sawa tuianze kuitekeleza na tulianza kuifanyia kazi tena kupitia wadau mbalimbali, wale ambao wako katika Wizara ya Afya, Wizara ya Jinsia na hata Wizara ya Mambo ya Utamaduni. Tumekuwa tukikusanya mawazo mbalimbali na mara tu tulipokuwa tukiyapata tulikuwa tunayaelekeza kwa ofisi yetu ya sheria, ambapo wamekuwa wakiboresha ile sheria.
Mtu mmoja ameiaga dunia huku wanane wakiendelea na matibabu yao katika maeneo ya Elementaita huko Gilgil, kaunti ya Nakuru. Afisa mkuu wa huduma ya afya kwa umma David Wainaina amethibitisha kuwa ni mkurupuko wa homa ya nguruwe na serikali ya kaunti inawajibika, huku wahudumu wa afya wakiwa mbioni kufanya utafiti wa virusi hivyo vya homa ya nguruwe. Kufikia sasa kaunti hiyo imerekodi visa 140 tangu kutangazwa kwake mwezi wa Julai. Moses Okech anaarifu zaidi.
Hii ni moja kati ya hospitali za huduma ya afya katika kaunti ya Nakuru. Wagonjwa hususan watoto wachanga wamefika hapa kwa idadi ili kupata huduma. Homa ya nguruwe imekuwa tishio kubwa katika wadi ya Elementaita.
Homa ambayo ilikuwa inawafanya wawe na ugumu kupumua, kukohoa na kuumwa na kifua na kuwa na joto jingi mwilini. Hii ripoti ilitoka katika eneo la Elementaita katika zahanati ya Kiptangwanyi.
Afisa mkuu wa huduma za afya kwa umma Daktari Daniel Wainaina anathibitisha uwepo wa aina ya homa hiyo baada ya kufuatilia na kufanya uchunguzi kwenye maabara yao.
Tuliweza kuchukua samples za kupeleka katika maabara na baada ya siku chache tukapata matokeo ambayo yalionyesha baadhi ya hao watoto walikuwa na virusi vya H1N1 ambayo ni inajulikana kama homa ya nguruwe ama swine flu kwa kizungu.
Baada ya mlipuko huo wa homa ya nguruwe kutokea Julai tarehe 27 mwaka huu hadi sasa, kitengo hicho cha afya kimeripoti visa 140, kati yao 75 walikuwa wanaume na 65 wanawake, wakijumuisha wingi wa watoto chini ya mwaka mmoja hadi 5.
Inakuja kwa majira ama seasons, na wakati wa baridi nyingi kama wakati huu ambapo tumeripot temperatures zikienda hata kukaribia nyuzi 10 centigrade, ni tunaona ongezeko la homa kila mahali. Ni vile tu kwa wakati kwa hiyo eneo ya Elementaita tuliona kwamba ongezeko hilo lilizidi ile expected normal numbers kwa wakati wa baridi kama huu.
Homa ya nguruwe iligunduliwa kwa mara ya kwanza mwaka 1919 na sio mara ya kwanza kaunti ya Nakuru kupata mkurupuko wa homa ya nguruwe ambayo madhara yake sio makubwa. Kufikia sasa mtoto wa umri wa mwaka mmoja amekufa. Daktari Wainaina anaarifu jinsi ya kujikinga kutokana na homa hii.
Tuliweza kuweka mikakati ya kukabiliana na homa hii na kwa kwenda pale katika eneo la Elementaita kwa kuhamasisha wananchi wa pale na kuwaambia mipango ambayo wanafaa waweke ikiwemo ku improve mambo ya sanitation na ventilation katika manyumba yao, lishe bora, na wale ambao walikuwa wana dalili hizi wakaambiwa waje katika hospitali zetu na zahanati yetu.
Mafua ya nguruwe ni maambukizi ya kupumua kwa binadamu yanayosababishwa na mgugu wa homa iliyotokana na nguruwe. Watafiti wanasema homa hii inaenea zaidi katika kipindi hiki cha baridi. Aidha, serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Nakuru zimeahidi kupambana na ugonjwa huu ili kuudhibiti usiene zaidi. Moses Okech, Look Up TV.
Namna kwa taarifa hiyo ya Moses Okech kutoka kaunti ya Nakuru, tunachukua mapumziko, tunarudi, usiende mbali.
Badilisha maisha yako na kwa Chua Chapaa. Jishindie shilingi 150,000 pesa taslimu kila siku kupitia vipindi maarufu uvipendavyo katika runinga ya Look Up TV. Maelekezo ili ukaweze kuwa mshindi ni rahisi sana. Kwa simu yako ya mkononi, ingia kwenye M-Pesa. Elekea kwa Paybill, weka nambari 636395. Kwa account name andika neno Look. Kisha kwa amount weka shilingi 99 au 99 shillings. Kwa M-Pesa Paybill weka nambari 636395. Account name andika Look. Amount weka shilingi 99 au 99 bob peke yake. Kumbuka, unavyocheza mara nyingi ndivyo unavyoongeza nafasi zako za kuwa mshindi. Unasubiri nini? Badilisha maisha yako leo na kwa Chua Chapaa. Mchezo huu umeidhinishwa na BCLB na ambao hawajafikisha miaka 18 hawajaruhusiwa kucheza. Cheza kwa kuwajibika.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena, tuendelee kukupasha taarifa kutoka kaunti mbalimbali humu nchini. Kumbuka kwamba una nafasi nzuri ya kuzungumza nasi katika kutuma ujumbe wako katika mtandao wa kijamii wa Facebook na hata katika Twitter, ili kwamba tuweze kusoma na kujua kwamba unatutazama kutoka wapi na maoni yako ni yepi kuhusu taarifa hizi pamoja na nyinginezo ambazo tunarusha katika mitandao yetu ya kijamii. Mradi wa shilingi milioni 500 wa ziwa la kutupa taka la Sabaki maeneo ya Malindi, kaunti ya Kilifi, uliofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia umekuwa ukikumbwa na changamoto baada ya wahifadhi wa mazingira kuzua malalamishi kuhusu usalama wake kwa mazingira. Wanaopinga mradi huo wanasema kuwa hawakuhusishwa mradi huo ukianza na hata kuhofia kuwa taka kutoka kwa ziwa hilo zitaharibu mazingira hususan mto Sabaki. Kazo Jefwa anatathmini taarifa hiyo.
There has been a problem coming along the river. There is a new project that is coming.
And this project is being funded by the World Bank. And we as the community and the people who are dealing with conservation are concerned because we did not get an impact assessment report, and they are going to construct a sewage plant here. And we are scared that all the residues will be put in the rivers and maybe pollute the rivers, and the species that will be there will perish. So we are trying to say that we need to go back to the drawing board and find a way to see that we don't pollute our river.
Parts of Malindi are below sea level, so doing the conventional seaward was really a challenge. So we opted to do non-seaward sanitation. Non-seaward sanitation in Malindi town. So to start up the process, we opted first of all to do a plant, treatment plant. So we got funding from the World Bank. This is a loan, which is partly loan, partly grant. We developed the plant, I mean, in terms of the drawings and everything. This plant we're going to do in Sabaki is a unique plant because it's going to incorporate waste to value. It's a unique one in Kenya and basically more in Africa. And once it's done, it's going to bring up job opportunities for the locals in that place. First of all, at the construction site, we already told the contractor to engage the local population in terms of the workers. Then, when the plant is done, also because we are going to use the fecal matter to create briquettes, we also want to start integrating it with the coconut, I mean the husk of the coconut. We want to add value to coconuts also, so that at the end of the day, it's a win-win situation for the people of Malindi.
Na kwingineko ni kwamba kaunti ya Kisii imepata kujumuishwa na kaunti nyingine zinazonufaika na mpango wa serikali wa kielektroniki wa ruzuku ya pembejeo za kilimo. Mpango huo uliozinduliwa ama ulizinduliwa katika eneo la Bobasi katika kaunti ndogo ya Nyamache.
Kusupport smallholder farmers in accessing quality farm inputs at subsidized cost. Serikali inachukua asilimia 40 ama 40%, kisha mkulima anajaza ile pengo inayobaki asilimia 60 ama 60%. Wakulima wanapokea electronic vouchers kupitia kwa simu zao, SMS, na pia wanalipia hiyo mchango yao kupitia kwa M-Pesa.
Tumesaidia hapa chini ndio production ionekane. Hii subsidy ndio hii. Na sasa mahali tunaangalia ni kwingine. Serikali PS atawaambia hapa inatafuta market ya your products. Tunatafuta market ya products ambazo hakuna, na sisi wakulima tuko. Ningeomba wakulima wangu, ningewaomba kama tumeshikiliwa na serikali kidogo, tujaribu tufanye production yetu iende juu, kwa sababu soko iko.
Naam, na kwenye makala ya kila siku ya Sauti ya Mwananchi tunakuuliza, je, una imani na utendakazi wa mahakama ya juu kuhusiana na kesi iliyowasilishwa na mrengo wa Azimio? Majibu yako tutaweza kuyapata na baadhi ya wananchi vile walivyozungumza, lakini baadaye tutaweza kupata spoti.
Kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga siku ya Jumatatu aliwasilisha kesi katika mahakama kupinga kuchaguliwa kwa William Ruto kama rais mteule. Ungana nami Bellamy Boston kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi tukiuliza, je, haki itatolewa katika mahakama kuu?
Naweza sema tunaona ni kama kuna justice itapatikana, sababu kitu yenye tunaomba wale majaji wenye wamechaguliwa kusikiza hiyo kesi, kitu yenye tunaweza waomba Is a request. Wasiangalie pesa yenye mtu ako nayo anakuja nayo, wasiangalie nini, au waangalie kama watasema William Ruto Samoei zile kura zenye alipewa ni za haki, tutakubali kazi zifunguke, sababu vijana kama sisi sahi hatuna kazi.
Kwa majina ni Victor Nyambane kutoka Ngwaro, tuko Kawangware. Ni ile kitu yenye ningetarajia koti yetu itufanyie haki na ukweli. Wasijaitegemea pande nyingine moja juu wenyewe wako na haki yao ya pesa. Sisi ile kitu yenye tunataka demokrasia yenyewe, sisi wenyewe kama Wakenya tunafaa tufuatilie mambo ya demokrasia. Tusifuate mambo ya watu wako na pesa, wengine hawana pesa, lakini tunataka haki na ukweli itendeke. Hasa kama hii tunataka hii tarehe 5. Hii tarehe 5 tunataka kura zetu zihesabiwe, hatutaki kwenda kurudia uchaguzi. Sawa. Mambo ya kurudia uchaguzi hatutaki. Sisi tunataka kura zetu zihesabiwe venye tulipiga kura zetu, ndio tujue hiyo ndio haki yetu.
Kwa maoni yangu vile hii kesi ya Baba imepelekwa Supreme Court, naona ukweli na haki itaonekana. Na Baba mara mingi tunampigia kura, wanamuibia. Kitu kinafanya Baba anaibiwa kura, yeye anapenda vitu ziko straight. Hao wengine wanapenda mambo ya kona kona, ndio hao wanaenda wanatoa, wanarusa hongo, wanapeana pesa kwa hawa ma agents, wanapitishwa. Baba ngali yeye analala nafikiri vitu ziko straight. Akiamuka asubuhi ana vile alikuwa ameona TV anapata vitu zimebadilika.
Na hayo yalikuwa baadhi ya maoni ya wananchi kwenye makala ya Sauti ya Mwananchi yanayokujia kila siku katika runinga ya Look Up.
Naam, na kwenye spoti ni kwamba Kenya ilipoteza mechi ya pili 3 ya Malawi kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia la vikapu. Kenya ilipoteza kwa alama 72 kwa 31. Vipusa.